Katika kuishukuru neema kupate mambo matatu. Ya kwanza, ihsas ala nafsik, kujihisi katika nafsi yako. Wama min ni'matin fa min Allah, wama bikum min ni'matin fa min Allah. Hamuna neema yoyote ila inatokana na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Uhisi ndani ya moyo, hapo ndio mwanzo, awali daraja fi shukri ni'am, ndio awali ya daraja kushukuru ile neema, na lazima neema ushukuru. Mafahamu? Fashkuruni ashkurukum wala takfuruni. Mafahamu? Shukuruni kwa ile neema kubwa aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulizungumza darasa za nyuma, neema ni'matani, ni'mati dunya wa ni'matu din, wa akbaru ni'ma ni'matu din. Kwanza kuhisi, mafahamu, hii ni neema kubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili ni kusema alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Alhamdulillah, kuna wakati useme alhamdulillah baada ihsasika ala nafsik, wa qul alhamdulillah ala lisanika, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema ya Mwenyezi Mungu ishukuru kwa kusema alhamdulillah rabbil alamin. Wa kalimatu alhamdulillah kalimatun kabiratun adhimatun, ni kilima kikubwa sana kusema alhamdulillah. Kushukuru ile neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ni kilima kikubwa sana. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, lao mtu akapewa ulimwengu wote na ndani ya ulimwengu akapewa, kisha akasema alhamdulillah, basi ile alhamdulillah mbele ya Mungu ni kikubwa sana kuliko ile neema aliyokupa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ni kilima kikubwa kwa Mwenyezi Mungu. Lao Mungu akakupa ulimwengu wote na ziliomo ndani ya ulimwengu, kisha ukasema alhamdulillah, basi ile alhamdulillah ni kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, ina taadhimi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah tudumu nayo sana, mina dhikriyati, ni katika miongoni mwa adhkar. Alhamdulillah, wataka kila siku ngao useme alhamdulillah, alhamdulillah, pamoja na katika moyo wako na huko na dhikri, mafahamu kama nisema, mfahamu, ni katika afdalu dua, pia ni katika miongoni mwa dua zilizotukufu. Alisema Mtume sallallahu alaihi, alhamdulillah ni katika miongoni mwa dua. Afdalu dhikri la ilaha illa Allah, wa afdalu dua alhamdulillah. Tayeb, afdalu dhikri la ilaha illa Allah, dumuna la ilaha illa Allah, wa huwa afdalu dhikrillah, ni afdalu ya dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Wa afdalu dua alhamdulillah, ni kusema alhamdulillah. Shukuru ya tatu, daraja ya tatu ni kule kutekeleza ile neema alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna alokuumbia wewe. Ile neema uielewe, Mungu amenipa hii neema, nataka niitumie vipi? Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amekupa macho, nataka niyatumie katika nini haya macho? Ni neema kubwa. Ibada kuhisi neema ya Mungu na kusema alhamdulillah, niutumie vipi jicho langu, nitumie vipi sikio langu, nitumie vipi pua yangu, nitumie vipi mdomo wangu, nitumie vipi mkono wangu, nitumie vipi juguu langu, nitumie vipi ala dhalik. Hizo zote ni neema alokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo itekeleze zile neema. Na neema kubwa ni nini? Ni huu Uislamu alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.